Kwa jina naitwa Salim Jumbe, ni mwenyekiti wa usafirishaji abiria la Tanga chini ya MUWATA. Ni kwamba taarifa si tunayotoa hapa kuhusiana na uhamasishaji wa stendi ya ufunguzi wa ufanyaji kazi stendi ya Kange, umeelewa? Tulikaa kikao na mkurugenzi na afisa biashara pamoja na meya ya jiji na wadau wa usafirishaji katika hizo stendi ambazo tulitaka kuzipropose. Lengo na makusudio ili muona tuweze kuamsha stendi yetu ya Kange. Sasa kuna sababu kuu ambazo tulifanya mpaka tuhamishe muona stendi ya Pangani na stendi ya Mawazo. Tuliona ni kwamba hizi stendi zina ubora zaidi katika uunganishaji wa stendi kuu ya Kange ambayo ndio stendi mama. Sasa kwa hilo tukatoa mapendekezo muona ili hizi stendi muona zisihame Kange, tuzipelekee maeneo yake husika, ambao kwa bahati nzuri mkurugenzi pamoja na afisa biashara na meya tukatoa mawazo ya kuhamisha stendi ya Pangani kuweka Mwahako na stendi ya Kiomoni muona, I mean stendi ya Mawazo kwenda Kiomoni. Hilo litaleta tija kuu. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwamba endapo muona hizo stendi zikiwepo, basi stendi ya Kange ambayo ndio stendi kuu itaamka, kwa sababu kutakuwa umeona na uwepesi wa kupeleka abiria kule kutoka stendi ya Kiomoni. Itakuwa na ruti ambayo itaenda moja kwa moja Kange, na stendi ya Mwahako nao itachukua abiria nao kwa gari zetu za daladala kupeleka Mwahako, na maana stendi ya Kange itakuwa imeamka na kuweza kufanya kazi. Lakini sababu nyingine pia kuhakikisha kwamba halmashauri umeona nao inakusanya mapato katika hali ya wepesi, na vile vile kuwezesha muona wananchi kuwa na stendi ambayo ya kujivunia katika jiji letu la Tanga, hususani kwamba serikali imetoa mabilioni ya fedha muona kuwatengezea wananchi muona sehemu muona sahihi, na vile vile sasa hivi kumetengezwa mpaka jengo pale inaitwa Kitega Uchumi ambacho kitakuwa na huduma zote zinazohitajika muona ndani ya stendi na nje ya stendi, kwa sababu kutakuwa na maduka makubwa, kutakuwa na mahoteli, halikadhalika muona kutakuwa na ukumbi wa mikutano. Kwa hilo muona kama tutaweza muona kushirikiana sisi wadau wote wasafirishaji, basi tunaweza muona tukaisaidia serikali kuhakikisha kwamba hawapotezi fedha pale wanapolenga kuwekea wananchi muona mambo ya maendeleo. Kwa tushukuru tu kwamba uongozi wa halmashauri chini ya mkurugenzi na meya pamoja na afisa biashara muona wameweza muona kubali mawazo na kupa kipaumbele. Sisi kama wasafirishaji tuko tayari na tutahakikisha tutashirikiana hatua zote ambazo za utekelezaji juu ya hili uhamaji wa stendi ya Mawazo na Pangani.
Kwa jina naitwa Ismail Masudi, ni mwenyekiti wa Taremia Tanga Regional Minibus Association, ikihusu makosta yote yanayokwenda mawilayani. Na pia ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Tanga. Kwanza kabisa tumshukuru afisa biashara wa jiji la Tanga. Kikao alichokiitisha tarehe 9 ndio kimezaa matunda haya. Kwa hiyo tumshukuru sana kwamba kwa kweli tumepata afisa biashara ambaye tunatembea naye, anajua watu wanataka nini na anawasikiliza ili kupata mawazo yao ili tuende pamoja. Kwa kweli hilo namshukuru sana afisa biashara. Pili tumshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Tanga Injinia Hamsini kwa kuunga mkono hili, kwa sababu tulipokutana naye tarehe 22 alilikubali kwa moyo mmoja. Pia tumshukuru meya wetu wa jiji la Tanga, ndiyo anayetufikisha hapa. Kwa ujumla hizi stendi mbili ambazo ziko pembezoni, tuseme ni stendi shikizi ambazo zinaisaidia stendi ya Kange kuweza kukusanya mapato ya jiji la Tanga na kurahisisha usafiri wa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla ambao wanatumia maeneo wanaokwenda Pangani na wanaokwenda Horohoro na viunga vyake. Kwa hiyo stendi hizi kiukweli zitaongeza mapato na zitarahisisha usafiri.